Jamani, naombeni yote atakayopata video hii ashare na mwenzake. Video hii ina funzo kubwa, hususan kwa wasafiri wanaosafiri mikoa mbalimbali. Juzi kuna mkasa umenitokea. Nimetoka Tanga naenda Arusha. Kama jinsi unavyofahamu, sisi vijana wa kileo hatunaga mambo mengi, kibegi chetu kidogo, mambo safi. Nilipofika stendi pale Tanga, nilichukua zangu maji, nikachukua juisi pamoja na matunda, nikachukua na keki kwa niaba ya kulia mbele ya safari. Kwa bahati nzuri, gari ambayo niliyopanda, siti ambayo nayokaa mimi, kuna mama aliyekuwa amekaa akiwa na mtoto. Nilivyoingia ndani ya gari, nikamsalimia yule mama kama kawaida yetu sisi wa Tanzania. Akaitika, mimi nikakaa zangu sehemu ambayo niliyopangiwa, nikaendelea na kuchati chati kwenye simu yangu. Kwa hiyo muda ulivyofika gari kaanza kuondoka. Kwa hiyo tumeanza kuondoka, gari kaanza kutembea. Gari imetembea, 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 imetembea. Njaa zikawa zinauma, maana sehemu ya kulia chakula bado hatujafika. Ikabidi nichukue zangu juisi yangu na keki nikaanza kula. Sasa huyu mtoto alivyoona naanza kula akaanza kulia, akionyesha ishara na anahitaji fanyaje kula. Na mimi nikawa sio mchoyo, unajua sisi vijana sasa hivi sio wachoyo. Nikachukua keki nikampa, pia na juisi nikampa ambayo ilikuwa imebaki kama nusu. Akanywa na ile keki akala. Nikatulia zangu, gari kaenda kutembea, imetembea, imetembea, tukaja tukaingia sheli, sehemu ambayo chakula tunakula. Abiria wote wanashuka, wanachukua chakula, wanaanza kula. Na mimi nikashuka, nikaingia pale sheli wanapouza chakula, nikachukua chakula kwanza, cha kwanza nikala, kingine nikaambiwa nifungiwe kwenye foili. Wakanifungia, nikabeba, nikaja nacho ndani ya gari kwa niaba kulia mbele ya safari. Gari ikaendelea kutembea, imetembea, imetembea kama kawaida bwana. Sipendagi mimi kujibanabana. Nikachukua kile chakula, nikafungua ile foili, nikaanza kula. Nilipoanza kula tena, yule mtoto akaanza tena kulia, akionyesha ishara ya kutaka kula. Na mimi nikawa sio mchoyo kama mwanzo. Nikachukua kile chakula nikawa nakula naye, anakula na mimi nakula, anakula na mimi nakula. Baadaye chakula kikawa imeisha, nikanywa maji yaliyobaki nikampa naye akanywa, na ile juisi akala, akanywa. Tumetembea, gari imetembea. Tulivyokaribia kabisa mbele, tunakaribia kufika mkoa wa Arusha, nikachukua zangu yale matunda ambayo nilinunua Tanga, nikaanza kuyatafuna. Nikatafuna na pia na yule mtoto nikachukua nikampa. Nadhani hapo ndo mambo yakaanza kubadilika. Unajua mambo yalibadilika vipi? Yule mtoto akaanza kutapika huku anajihalishia, anahalisha, anatapika, anahalisha, anatapika. Abiria wakaanza kumuuliza huyu mama, kwani huyu mtoto umempa nini? Yule mama akasema mimi sijampa chochote, sema hii kuna vyakula huyu kaka ndio kanampa na kampa tena na matunda. Hapo watu wakaanza kuguna. Huyu kaka ndio kampa matunda eh. Unamfahamu? Akasema hapana, mimi simfahamu. Tumekutana naye kwenye gari tu. Akaniambia wewe, kwani vipi? Nikamwambia mbona matunda na ukula na mimi ndio naukula? Mbona mimi sijabadilika, sababu ni mchafuko tu wa tumbo. Akasema hapana. Yule mtoto alivyoendelea kutapika kampa dawa mle. Unajua magari ya sasa hivi huwa anatembea na dawa za kuzuia kuharisha na pia na za kuzuia kutapika. Basi yule mtoto akapewa dawa, lakini bado anaendelea kutapika na kuharisha. Wakasema jamani, tutafute hospitali yoyote tumpeleke huyo mtoto, manake anavyoharisha hivi maji anafanyaje? Yatapungua mwilini, mwisho anazofanyaje? Akafa. Kabidi gari bwana, tumetembea tukafika kwenye kituo. Yule nani dereva kabidi aingize gari wapi? Kwenye kidispensary fulani hivi, nimekisahau jina kidogo kwa sababu akili yangu ilikuwa nishapagawa. Tulivyoingia pale, ikabidi abiria niambie bwana, huyu hataki kuondoka saa hizi mpaka tujue hatima ya yule mtoto. Akasema sawa, hakuna shida.